Ni takriban majuma mawili sasa na vita vya Israel na Gaza vinaendelea. Juhudi za kusitisha vita hivyo hazijafaulu, ila shinikizo linaongezeka ili kuzuia kuenea kwa mzozo huo Mashariki ya Kati. Hapa Kenya, mamia wakazi wa kaunti ya Mombasa na mashirika ya kijamii leo wameongeza shinikizo hilo kwa kuandamana mjini Mombasa. Maandamano haya asubuhi yalianza eneo la Pembe za Ndovu hadi uwanja wa Makadara. Waandamanaji wameshutumu vikali mashambulizi dhidi ya hospitali, maeneo ya ibada, watoto na wanawake katika eneo la Gaza.
Watoto wanaumia, wanakufa. Why? That is not right. Let the Palestine get their rights. We want peace. That's it.
Palestine to be free. We want Palestine to have total control over their infrastructure. We want Palestine to get the land back, and we want the world, we want Israel to stop the genocide.
Ni lazima paka uhuru wa Palestine, haki kwa watoto kuuliwa na vita vikomeshwe mara moja.
Waandamanaji wanataka haki za binadamu pamoja na sheria za kimataifa kuhusu vita ziheshimiwe.
Hii haimaanishi wewe ni Muislamu ama wewe ni Mkristo. Human rights zinaangalia kila mwanadamu. Haihitaji wewe kuwa Muislamu ndio utetee Palestine. Hii ni ya sisi sote, ni ya kila mwanadamu, ni ya kila mtu kujitokeza.
Demonstrating to show solidarity with Palestine. They've been under oppression for 75 years now. The world has been silent. This has been going every single day.
Waandamanaji wakiwemo viongozi tofauti pia wameyashinikiza mataifa jirani yafungue mipaka kwa ajili ya misaada kuwafikia waathirika wa vita.
Huwezi bom hospitali, huwezi ua watoto, huwezi bom misikiti na kanisa na mahali watu wanajificha. Mnaua watoto mkisema mnapambana na magaidi.
Si lazima Muislamu, si lazima Mkristo, wote ni binadamu na we are here to fight for humanity.
Sasa sisi Mombasa, unaangalia Waislamu, Wakristo, sote tumejitokeza kwa sababu ni uchungu tunapitia, na tunaomba serikali watoe stand yao.
Hayo yanajiri wakati wawakilishi wa mataifa ya Jordan, Ufaransa, Ujerumani, Urusi, China, Uingereza, Marekani, Qatar na Afrika Kusini wanahudhuria kongamano la amani la siku moja jijini Cairo, Misri, pamoja na maafisa wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Ulaya. Eneo la Rafah, mpaka wa Misri na Gaza, leo limefunguliwa na ni malori 20 pekee ya vyakula na msaada wa dawa yaliyoingia katika ukanda wa Gaza. Boniface Msangi, K24, Mombasa.